Tulionayo katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa ni juu ya mahakama hii kukubali pingamizi la mawakili wa serikali kutopokewa kwa barua ya shahidi Mohamed Lung'enywa kama kielelezo cha ushahidi kwa upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi kubwa ya hujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo ambaye anasikiliza shauri hilo ameeleza kuwa mshtakiwa huyo ambaye ni shahidi wa kwanza kwenye kesi ndogo kwa upande wa utetezi ameshindwa kutoa maelezo ya kina kuieleza mahakama hiyo kwa nini nyaraka hiyo ambayo ni barua ina muhuri wa naibu msajili. Amesema hakuna mahali inaonyesha shahidi huyo alipokea kielelezo hicho akiwa gerezani na kubainisha kuwa pale ambapo wakili wa mshtakiwa anataka kuwasiliana na mteja wake lazima ofisa wa magereza ahusishwe kama sehemu ya uthibitisho kuwa shahidi amefuata taratibu. Jaji Tiganga amesema katika mazingira hayo, pale ambapo shahidi anataka kuwasilisha barua mahakamani, lazima shahidi aeleze kwa kina iwapo barua yake ilifuata mnyororo ama chain of custody unaokubalika kuwasilisha kielelezo hicho. Siku chache zilizopita, upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Robert Kidando ulipinga mahakama kupokea barua hiyo kwa madai kwamba haikufuata mnyororo unaokubalika, chain of custody, na kutaka isipokee kama sehemu ya ushahidi kwenye kesi hiyo. Jaji Tiganga ameeleza kuwa katika mazingira hayo mahakama imeshindwa kuelewa kama hiyo barua aliyotaka kutoa shahidi huyo ndio hiyo iliyopelekwa kwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala. Hivyo akaridhia hoja za mawakili wa jamhuri na kuruhusu kesi ndogo iendelee kwa shahidi huyo kuendelea kuhojiwa na mawakili wa pande zote mbili. Kutoka Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.